Neema ambayo wenzetu waliitamani, neema ambayo wenzetu waliitamani, lakini kutokana na kadari za Allah subhanahu wa ta'ala, sasa hivi imekuwa ni usiku wao wa kwanza katika usiku wa kabari. Ni usiku mzito mwanadamu, hauzungumziki usiku huu, una vitisho vya kila aina. Ni usiku ambao unataka utenge muda ufanye kazi usiku huu. Ikhwatal iman, Allah kutuacha mimi na wewe si kama anatuogopa, bali haijafika tu ule muda ambao umeandikiwa mwanadamu, basi elewa haujafika. Wangapi sasa hivi wanapiga miguu yao kutokana na uchungu huu wa sakaratul maut? Wangapi? Wangapi wamelala katika vitanda, wameshafunikwa shuka, wanasubiriwa asubuhi ifike, wakaekewa tani kwa tani za mchanga. Wangapi miongoni mwetu tuliokuwa tunao marafiki zetu, lakini leo hii hatunao tena, na tumewapa jina ambalo la marehemu, lile jina ambalo lilokuwa likitumika kama ni nickname, umaarufu limeshafutika katika mgongo wa ardhi, bali anaitwa almarhum fulani binti fulani, fulani binti fulani. Wangapi wapo katika maisha haya wameshafunikwa katika mgongo wa ardhi, wameshaenda katika njia ya kuanza maisha ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatal iman, hakika mwanadamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatukumbusha, na tutondokea hapa katika hadithi hii, akthiru min dhikra hadhimi ladhat, fanyeni wingi wa kukumbuka wanadamu, hadhimi ladhati, chenye kukata ladha, wa mufarriqul jamaati, na ambacho kinatenganisha baina ya mpenzi na mpenzi, baina ya jamaa na jamaa, baina ya rafiki na rafiki, baina ya mke na mume, baina ya mtoto na mama, baina ya mtoto na baba. Kikumbukeni sana hicho. Ikhwatal iman, si maneno yangu, bali hayo ni maneno ya mtukufu wa darja Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nabii ambaye ameulilia ummati wake. Tutaona wapi amelia ummati wa Nabii Muhammad, kuulilia ummati wake. Kwanza amelia siku ambayo alimwamuru Abbas Abdullah amsomee Qur'an, alikuwa akipenda kumsikia. Abdullah akaanza kusoma, alianza kusoma Suratun Nisa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Akaanza kusoma Suratun Nisa mpaka alipofika Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wajina bika ala haulai shahida. Mtume akamwambia hasbuk ya Abdullah, simama, inatosha. Mtume alionekana anamwagika machozi katika macho yake kutokana na tafsiri hii ya aya hii. Vipi Muhammad utakuwa shahidi katika ummati wako, ummati ambao umekithiri madhambi ya kila aina? Analia umma, anaulilia ummati wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatal iman, huyo ndo mtukufu wa daraja, anaulilia ummati wake. Hakika kila umma utakwenda na shahidi, atautolea ushahidi ummati wake yale ambayo waliokuwa wakiyafanya. Mtume anabebeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala mzigo huu kwamba wewe utakuwa shahidi katika ummati wako. Vipi umma ambao ni mimi na wewe? Ibada hatuzitaki, tunamkasirisha Allah kila wakati, tunamshirikisha Allah, tunamfanya Allah anamwenza katika huu ulimwengu, hali ya kuwa Allah hana mwenza. Allah wahid, Allah ni pekee,